Muda wetu uwe na faida. Amen. Niombe tuondoke kwenye hali ya ukawaida na mazoea, ili huu muda ambao Bwana ametupa uwe na faida kwetu. Kwa sababu inawezekana ukaja hapa ukakaa saa nzima, lakini hilo saa lisiwe na faida yoyote wala maana yoyote, ikiwa tu utakachokifanya hapa utafanya kwa mazoea, utafanya kwa ukawaida. Mungu hakai kwenye mazoea wala kwenye ukawaida. Na ndio maana kwa sababu ya ukawaida inakuwa ni rahisi tu, unaweza ukaja hapa usiku huu ukajikuta unasinzia. Hebu waza kama nia yako ilikuwa ni uje uombe, alafu ghafla ukajikuta unasinzia. Unasinzia. Anayesinzia hawezi kupata chochote. Yaani anayesinzia akisema kwamba kuna kitu nimeelewa au kuna kitu nimekifanya, atakuwa ni mwongo. Utakuwa ni mwongo kabisa. Wewe ukasinzia alafu ukafikia kusudi, haiwezekani. Kwa hiyo hebu akili yako uiandae katika kile ambacho natamani tushare, alafu tuende tukaombe. Tuangalie katika kitabu cha Wafilipi. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na kuendelea, mistari michache tutaiangalia hapo mbele, lakini zaidi zaidi hiyo mistari miwili, wa 6 na wa 7, na vitabu vingine vichache tutakavyoviangalia. Neno la Mungu linasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, nakushukuru kwa muda uliotupa usiku huu saa 2, umetuleta nyumbani mwako. Yesu Kristo, mwaliko huu ni kwa kusudi la kutimiza mapenzi yako. Mapenzi yako daima, tukiomba katika uwepo wako unatuwezesha kufanya yale upendayo, kwa kuwa hatutafanya kwa akili zetu wala kwa mazoea na ukawaida, bali katika yale utakayo yafanyike. Hivyo tuvuvie neema ya Roho Mtakatifu kutusaidia, kutuongoza, kututegemeza katika utukufu wa nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, karibu kila mmoja, ukamwezeshe kupokea neno hili na kuipokea maana ya kusudi la jioni ya leo, ili likalete matokeo sawa na ulivyokusudia kwa jina la Yesu Kristo. Ninatambua kabla hatujae mahali hapa kumekuwako vita, kumekuwako upinzani, kumekuwako namna yoyote adui kututoa kwenye kusudi lako. Yamekuwako manuwezo, matamko ya kipepo na laana kutuleta katika ukawaida na mazoea nje ya mapenzi yako Mungu. Nami kwa mamlaka ulionipa ninafuta chochote kuzimu umekifanya dhidi yetu sahihi kwa jina la Yesu. Connection zozote zilizofanyika ulimwengu wa roho kutupandia ukawaida na mazoea kinyume cha nguvu za Mungu zilizokusudiwa, ninayeyusha na kusambaratisha, ninaharibu. Shetani utunyemeleaye kwa asili popote, ninakupinga kwa jina la Yesu.
Ninakupinga kwa damu ya Yesu, ninakupinga kwa mamlaka ya nguvu ya mwana kondoo Yesu Kristo aliye hai, bali ninakaribisha uwepo wa nguvu zako Mungu, uongozi wa Roho wako Mtakatifu tangu sasa hata mwisho wa saa utakayotupa kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niseme na wewe jambo moja katika jioni na katika usiku huu. Mara nyingi katika muda huu ambao Mungu amenipa neema kwa sehemu kubwa, nazidi kujifunza umuhimu wa kuomba, jinsi maombi yalivyo na umuhimu katika maisha yetu ya kila siku. Nimeshuhudia shetani akipinga maombi katika namna ya ajabu sana. Yaani shetani amekuwa akitumia nguvu nyingi kutuzuia tusiombe, kukuzuia usiombe. Yaani kati ya maeneo ambayo shetani amewekeza mwanadamu asifanikiwe, basi ni kuomba. Shetani amewekeza nguvu kubwa, bidii nyingi na mbinu nyingi kuhakikisha wewe hauombi, kuhakikisha sisi tuliomwamini Kristo Yesu hatuombi, hasa wale ambao wamepata neema ya kutembea katika kweli na utakatifu. Maombi yao ni hatari sana katika ulimwengu wa roho wa shetani, ni hatari kupita kawaida. Kwa hiyo ni rahisi kumruhusu mzinzi aombe, mwizi aombe, msengenyaji aombe, mtu yeyote ambaye amejikoroga na kujichanganya kwa namna mbalimbali aombe. Huyo hana madhara katika ulimwengu wa giza. Lakini mtu aliyejikana, mtu ambaye amejitambua, mwenye nia ya kiungu ndani yake, ambaye amefikia mahali pa kutambua kwamba lolote nitakalo kulifanya kwa neno au kwa tendo, imenipasa kulitenda katika mapenzi ya Mungu, na akatambua kwamba ili mapenzi ya Mungu yafanyike ni lazima niombe. Kama vile ambavyo Yesu alipokuwa akiyatafuta mapenzi ya Mungu katika kila jambo, hakuacha kuomba, hakuacha kwenda mlimani, hakuacha kwenda kule bustanini, hakuacha kujitenga ili aombe, aombe mapenzi ya Mungu kila asubuhi, kila jioni, kila mchana, wakati wote alitafuta mapenzi ya Mungu yatimizwe. Sasa hakuna mwanadamu anayeweza kutimiza mapenzi ya Mungu bila kutenga muda wa kuomba. Nirudie tena, hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kuyatimiza mapenzi ya Mungu bila kumtaka Mungu kwa njia ya maombi ili amuongoze. Ndio maana maandiko yanasema lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ili ufanye jambo lolote kwenye maisha yako ya kila siku katika mapenzi ya Mungu, lazima utenge muda wa kutosha wa kuomba mapenzi ya Mungu, kutafuta Mungu akusaidie, kutafuta Mungu akuongoze, kutafuta Mungu ahusike katika hilo unalolifanya. Na mara nyingi watu tumebagua. Unaweza ukawekeza sana kuomba saa unahitaji, saa una shida, saa kuna jambo ni gumu, unadhani ni gumu kwa jinsi yako. Kuna wakati mwingine unaomba wakati kuna madhaifu, unaumwa labda, au tu kuna jambo nataka Mungu akusaidie. Lakini imetupasa kuomba kila wakati ili lolote tunalolifanya tufanye katika mapenzi ya Mungu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo unisikilize. Kwa nini ni muhimu? Jambo lolote utakalolifanya, hata kama likionekana kufanikiwa sana, ujue mwisho wake ni jambo ambalo litakuangamiza. Sikiliza, shika pointi hii, ni muhimu sana.
Mafanikio yoyote utakayoyapata kwenye maisha yako ambayo hayakujengwa katika maombi ili yakae kwenye mapenzi ya Mungu, ujue mwisho wake ni kilio, mwisho wake ni majuto, mwisho wake ni huzuni, mwisho wake ni kuzimu. Sikiliza, ukiona jambo lolote linafanikiwa lakini huliombei, haukuliombea na huliombei, ila unaona linafanikiwa tu, linafanikiwa tu, linaleta mafanikio, ujue ni bomu litakuliza, haujawahi kusikia, haujawahi kuona, litakufanya ujute, litakutengenezea huzuni isiyo ya kawaida. Jambo lolote, unisikilize, iwe ni unafanya huduma, kama ni mhubiri, unaona unahubiri tu, unahubiri tu, kuhubiri kwako kunafanikiwa, ujue Mungu hayuko ndani yake. Kama ni utumishi wowote, unaona unaenda kirahisi, unaenda unafanikiwa, ujue hakuna Mungu. Na katika jambo lolote ambalo Mungu hayuko ndani yake, ujue linakwenda kukuangamiza. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Tukiisha kuwa tumemruhusu Yesu atawale maisha yetu, na saa hiyo tunahitaji kumruhusu Mungu. Ndio maana anasema hapa katika kitabu cha Warumi na Wafilipi, msijisumbue kwa neno lolote. Ukisikia anasema neno lolote, maanake haturuhusiwi kutumia akili, uzoefu wetu pasipo kuomba. Hata kama hilo jambo liko katika uwezo wako, inahitaji kuomba mapenzi ya Mungu, kwa sababu si kila uwezo ulionao unaweza kuzaa mapenzi ya Mungu. Hebu sema amen. Bali katika kila neno, sikia, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Maana yake haja ya saa, haja ya siku, haja ya wiki, haja ya mwezi, haja ya mwaka imepaswa kujulikana na Mungu.
Amen.
Tunapoianza siku, imetupasa hiyo siku ijulikane na Mungu, na ratiba za siku, lolote ulilopanga kulifanya kwa siku lipate kujulikana na Mungu, ili Mungu atawale, Mungu akuongoze, Mungu akuwezeshe, Mungu akusimamie, Mungu akutegemeze. Maandiko yanasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Hawezi kukutia nguvu bila wewe kumwomba na kumruhusu akutie nguvu.
Amen. Amina.
Maandiko yanasema si kwa nguvu zetu wala kwa uwezo wetu, bali ni kwa nguvu za Mungu na kwa Roho wa Mungu. Huwezi ukategemezwa kwa nguvu za Mungu bila kumtaka Mungu na nguvu zake. Kwa maana maandiko yanasema mtakeni Mungu na nguvu zake. Kwa imetupasa kumtaka Mungu katika kila jambo. Huu ni usiku, tunatambua tunakwenda kupumzika, lakini si tu kupumzika, yako mambo mengine mengi ambayo yako mbele yetu ambayo pia tunahitaji Mungu atusaidie. Kwa katika hayo yote unahitaji kumwomba Mungu, na ndio maana muombaji mzuri si tu kwamba anazingatia yale maombi ya kuja kanisani kama hivi sasa. Hapana. Ukitaka mapenzi ya Mungu yatimizwe katika maisha yako kila siku, maana yake lolote unalotaka kulifanya mshirikishe Mungu, mwambie Mungu. Na ndio maana hata tunapobeba jembe kwenda shambani, mwambie Mungu, nitangulie, nitegemeze, nitie nguvu ninapoenda shambani. Kwamba unaenda shuleni, unaenda kusoma, kwamba unaenda kufanya kazi yoyote ile, unaenda kufanya biashara dukani, unaenda unasafiri, chochote unachokwenda kufanya lazima useme Bwana Yesu nitangulie, Bwana Yesu nitegemeze, Bwana Yesu nisaidie. Na kumbuka wakati ambapo Mungu aliniambia, hata unapotaka kusafiri, unaenda mahali, usipande tu kimazoea mazoea. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kwa Kwamba kwa sababu najua kuendesha pikipiki, najua kuendesha gari, najua kuendesha hiki, kwa hiyo hakuna shida. Najua kuendesha baiskeli, mimi ni mzoefu, hakuna shida. Nisikilize, uzoefu hauwezi kukusaidia. Ndio maana kuna watu wana utaalamu na uzoefu wa kutosha, lakini walipata ajali, walipata madhara makubwa, walipata uharibifu mkubwa. Vile vitu walivyokuwa wamevizoea viliwazuru, sababu uzoefu hauwezi kukusaidia bila Mungu. Uzoefu haufai chochote pasipo Mungu. Unisikilize.
Amen.
Imetupasa kumhusisha Mungu katika kila jambo.
Amen. Amina.
Mungu ametutaka katika kila neno tumshirikishe Mungu. Hebu sema amina.
Amen.
Na ndio maana tumebaki kujuta na kulia na kuomboleza na kuhuzunika, kwa sababu tunatumia akili zetu. Unaweza ukatumia mawazo yako, ukatumia uzoefu wako, alafu matokeo yakawa ni mabaya. Baadaye ndio unakuja kukumbuka. Kama ungeenda kwenye kesi pamoja na Bwana, ungegundua kesi na kushinda, kwa sababu haujamshirikisha Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Unisikilize wewe unayenisikia. Bila kuomba, ukiona kuna jambo unafanikiwa, linaenda kirahisi pasipo msingi wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna jambo linafanikiwa tu kirahisi rahisi, haujui kama uliomba, yaani hukuomba, hukumshirikisha Mungu, alafu linafanikiwa fanikiwa tu, unaona linaenda tu, ujue mwisho huko mbele linakwenda kukuliza.
Amen.
Utaomboleza, utajuta, utalia tu. Utakapofika mbali kule utashangaa pale ambapo uliishia kuomba ndipo unarudishwa, utarudi tena mpaka kwenye pointi ile ambayo ulianza kufanya pasipo kuomba.
Amen.
Hebu sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu bila kuomba, nguvu itakayokusukuma kwenda mbele ni nguvu ya kishetani ambayo mwisho wake utakuwa ni uharibifu. Maana tunatambua katika kila jambo tunalolifanya sisi watumishi wa Mungu lina upinzani, lina vizuizi.
Amina.
Shetani hapendi, shetani hataki. Leo, kesho na kesho kutwa, shetani hataki ufanikiwe katika jambo lolote. Mungu peke yake ndiye anataka tufanikiwe. Sasa ili Mungu ahusike katika lile tunalotaka lifanyike kwa mafanikio makubwa, lazima tuombe, tumshirikishe Mungu, tumwambie Mungu husika katika hili, simama katika hili, tegemeza katika hili, tetee katika hili, pigania katika hili, shindia katika hili, nipe maarifa, nipe hekima, nipe uwezo, nipe nguvu, nipe niwezeshe.
Amina.
Lakini pia kwa njia hiyo hiyo ya kwamba tunapinga hila za adui katika kila jambo. Katika kila jambo imetupasa kupinga hila za adui, hila za shetani.
Amen.
Wajumbe na mawakala wote wasihusike, wasipate nafasi ya kuharibu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Wasipate nafasi ya kuzuia, wasipate nafasi ya kupinga, wasipate nafasi ya kuchelewesha, wasipate nafasi ya kupotosha kwa namna yoyote ile. Chochote chenye mafanikio yenye utukufu wa Mungu ni kile kilichojengwa katika maombi. Unisikie tena. Chochote ambacho kitaishia na utukufu wa Mungu na furaha. Mstari ule wa 7 anasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ili kile unachokifanya kikafanikiwa na kukupa amani, lazima kiwe kimejengwa kwenye msingi wa maombi.
Amen.
Iwe ni biashara, iwe ni kilimo, iwe ni ndoa, iwe ni uzao, lolote, kazi ofisini, ili iwe na utukufu unaokupa amani ya moyo, ile amani inayopita akili zote za binadamu, ni lazima jambo hilo liwe limejengwa kwenye msingi wa maombi.
Amen.
Awe Mungu umemshirikisha, umemuhusisha, lakini akili hazikusaidii. Ndio maana maandiko yanasema hivi, usizitegemee akili zako peke yake, bali katika kila jambo, katika kila neno mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako.
Amen.
Kiri Mungu, muhusishe Mungu, muhusishe Mungu ili akutegemeze, ili akuwezeshe, ili akuongoze, ili akupe hekima, ili akupe maarifa, ili akupe ufahamu, ili akupe akili katika hayo mambo yote. Ameahidi, tazama nitakupa akili katika mambo yote. Lakini usipomhusisha Mungu, utajikuta jambo hata lile ambalo unaliweza, una ujuzi nalo, utashangaa umefanya vibaya, unashangaa umefanya vibaya, mpaka watu wanashangaa, wewe mwenyewe unashangaa. Nini? Shetani ana uwezo wa kuharibu, ana uwezo wa kuzuia, ana uwezo wa kupotosha, ana uwezo wa kuharibu ufahamu wako. Katika jioni ya leo, jambo la kutoka nalo likae kwenye ufahamu wako na likupe kiu kubwa ya kuomba. Tambua kwamba jambo lolote ambalo linafanikiwa kwenye maisha yako ambalo halijajengwa katika msingi wa maombi, ujue mbele litakuliza tu. Unaweza ukalia baada ya wiki moja, baada ya mwezi mmoja, au baada ya mwaka mmoja, au baada ya miaka, kutegemea jambo hilo limebeba uzito kiasi gani. Ndio unaona mambo yanaenda tu kirahisi rahisi. Shetani hujaomba alafu unaona wepesi, unaona wepesi, unaona urahisi rahisi. Ujue mwisho wa siku najua tu utalia, utaomboleza tu, utajuta tu, utahuzunika huzuni ambayo haina mfano. Mungu akubariki. Tembea na hili neno na likupe kiu ya kwenda kuomba. Sema amina kwa jina la Yesu. Iko vita kubwa sana kuhakikisha kwamba hauombi. Na ndio maana unapoona kuna uzito wa kinywa chako, kuna wakati mwingine unajaribu kufikiri, hivi toka asubuhi mpaka muda huu, hivi kweli nimeomba? Hivi kweli nimeomba? Alafu unagundua kweli hujaomba. Anza saa hiyo. Usisubiri uje kanisani, usisubiri sijui upate utulivu. Anza saa hiyo. Nani alikwambia kwamba maombi yanasikika tu au yanajibiwa tu pale unapokuwa kanisani au unapokuwa kwenye... Sikiliza, kuna nafasi ya kuwa kwenye utulivu, kuna nafasi ya kuwa kanisani, kuna nafasi ya kuwa mahali pengine, lakini maombi ni nia ya ndani. Mazingira yoyote utakayokuwapo ndiyo yatakayoamua uombeje. Uombe kwa sauti, uombe namna gani? Hebu sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Mazingira ndiyo yatakayoamua uombeje, lakini kuomba imekupasa muda wote, saa yote, wakati wote. Unasafiri, umekaa, unafanya kazi yote, hata ukiwa katika shughuli unaomba, na maombi yanasikika na yanajibiwa na yanaleta matokeo.
Amen.
Kwa hiyo maeneo utakayokuwapo, mazingira utakayokuwapo ndiyo yatakayoamua upige magoti, uombe, utembee, uombe kwa sauti, uombeje. Kuna saa umekaa tu na mtu hawezi kugundua kama unaomba, lakini unaomba na unanena kwa lugha.
Amen.
Na yale maombi yana matokeo makubwa, kwa sababu hutaruhusu upenyo wowote wa shetani katika jambo unalolifanya, na katika kila eneo utatembea kwa ushindi.
Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu. Naomba usimame juu. Simame juu alafu tukaombe kama betri zitakuwa zimekaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba twende tukaombe, lakini jiepushe kabisa kuomba katika hali ya mazoea na ukawaida. Mbele yetu kuna mambo mengi sana ambayo tunahitaji Mungu ahusike. Bwana Yesu asifiwe. Ya jana hatuyahesabu, ya wiki iliyopita hatuyahesabu, tunayachuchumalia yale yaliyo mbele yetu. Amen. Yale ambayo yako mbele yetu, hayo ndio tunayatafuta. Muda huu tunatafuta. Spika kidogo hicho kisha.